Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Anasema akusamee maovu yako yote.
It says it forgives all your iniquity.
Halafu anasema akuponya magonjwa yako yote.
Heals all.
Andiko hili linatuonyesha vitu viwili ambavyo Mungu huvifanya kwa 100% ikimtofautisha Mungu na viumbe vingine vyote duniani. Jambo la kwanza kwenye andiko hili
The first point in this scripture,
linaonyesha namna ambavyo Mungu hutoa kitu kinachoitwa msamaha 100%.
it shows how God gives out, God give what we call forgiveness for 100%.
Lakini jambo la pili
Second point,
inaonyesha kwamba Mungu hutoa msaada.
your diseases.
Kwa hiyo upande mmoja unazungumza msamaha,
One side talk about forgiveness,
upande wa pili unazungumza msaada
the other side is talking about help
unaotokana na msamaha uliopokea.
that is coming from forgiveness that you have received.
Sasa ngoja nikupe siri.
Now let me give you a secret.
Kwenye andiko hili kuna mambo kama manne.
In this scripture, there are like four things.
Andiko hili linatuonyesha
This scripture shows us
kanuni ya kwanza ya ukombozi.
the first principle of redemption.
Kuna watu ambao wamezunguka kutafuta ukombozi kila siku.
There are people who have been going round to look for deliverance every day.
Wanatamani Mungu asaidie kazi zao.
They wish God to help in their works.
Wanatamani Mungu awaokoe kwenye umaskini.
They desire God to deliver them from poverty.
Wanatamani Mungu awatoe kwenye matatizo wanayopitia ambayo hawataki wayapitie.
They wish God to take out of their problems they are passing through.
Andiko hili linatuonyesha kanuni ya kwanza.
This scripture is showing us the first principle.
Kanuni ya kwanza ya ukombozi ambayo inaitwa toba.
The first principle of deliverance, which is called repentance.
Yeyote anayetaka kufika kwenye ukombozi lazima atafute kwanza msamaha wa kimungu.
Whoever wants to have deliverance, he must seek first divine forgiveness.
Leo hii tuna watu ambao wanataka waponywe,
Today, when people want to be healed,
lakini hawataki kutengeneza na Mungu.
but they don't like to be reconciled to God.
Wanataka wabarikiwe, lakini hawataki kutengeneza na Mungu.
They want to be blessed. They don't like to be reconciled to God.
Andiko hili linaweka wazi kabisa, kabla Mungu ya kushughulikia unachopitia, nisikilize,
The Bible makes very open. Before God deals with what you are passing through,
kabla hajaponya biashara yako, kabla hajaponya ndoa yako, kabla hajaponya watoto wako, kabla hajaponya huduma yako, anasema hukusamee kwanza maovu yako.
before God heals your business, before he heals your marriage, before he heals your children, before he heals your ministry, first he forgive all your iniquities.
Hii ni kanuni ya kiukombozi.
This is the first principle of deliverance.
Wahubiri tunaohubiri kwa habari ya deliverance,
Preachers who preach about ukombozi,
lazima tujue ya kwamba njia ya the first principle for deliverance, it's a repentance.
we must know that. Tufahamu kwamba kanuni ya kwanza ya ukombozi ni toba.
Chochote unachomuingiza mtu kukombolewa kwacho bila kumuingiza kwanza katika toba, unajaza maji kwenye gunia. That spirit will still torment the guy.
Whatever you get a person deliverance without repentance, that is nothing.
Unajua shetani anaweza kukupa kazi ya kukemea,
Satan can make you to rebuke,
lakini akakusahaulisha ya kwamba the first principle
but Satan can make you to forget the kanuni ya kwanza.
of deliverance is a repentance.
Kanuni ya kwanza ya ukombozi ni toba.
Unajua kwa nini kuna vitu ulivikemea vikaenda vikarudi?
Do Do you know why you rebuke things? They went and they came back.
Okay, unajua kwa nini kuna watu unawaombea leo, kesho wanarudi wana tatizo lile lile?
Do you know why you pray to people tomorrow they have the same problem?
Unamfungua kabisa na maroho anasema tumemwachia sasa atafanikiwa.
You deliver them the spirit to say that you have left him.
Kesho anarudi na kifungo kile kile.
Tomorrow they come back with the same kind of cage.
Kwa nini? Kwa sababu hakuzingatia kanuni ya kwanza ya ukombozi, kanuni ya kwanza ya kufunguliwa inayoitwa toba.
Because they did not observe the first principle of deliverance, which is called repentance.
Lakini tunaona
But also we see
chanzo kikuu cha mapito na mateso wanadamu wanaopitia ni maovu walionayo. Chanzo cha huduma za watu kuharibika
the source of destroying people's ministries is when people stop obeying God.
ni pale wanapoacha kumtii Mungu. Chanzo cha biashara za watu kuharibika
The source, the cause of businesses to go bankrupt
ni pale wanapoacha kumtii Mungu.
is when people stop obeying God.
Chanzo cha ndoa za watu kuharibika ni pale wanapoacha kumtii Mungu.
The cause of marriages to be broken is when people stop obeying God.
Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha Mungu anachofanya, anashughulika na uovu,
So the Bible is showing us what God did, he dealing with iniquity.
alafu anatoka hapo anaenda kushughulika na matokeo ya uovu huo ambao ni magonjwa yote.
And after that, it deals with the consequences of all the iniquities. That is all diseases.
Kikishakuwa maovu, maana yake ni kitu kinachoweza kupitisha na kurithisha.
When it is iniquity, that means it's something that can be inherited.
Kuna watu mko hapa mnaishi kwenye umaskini ambao kwa kweli nyie sio chanzo.
Some of you are living under poverty, but you're not the source of that poverty.
Chanzo ni asili uliopitia. Uovu wa baba zako umekusababisha na upite kwenye maeneo ambayo hakika yake unahitaji kuokolewa na kitu kinachoitwa uovu.
The source of your poverty is the inheritance from the genealogy where you have to be delivered from.
Watu wengi ni wahanga wa kitu kinachoitwa uovu.
Many people are victims of what you call iniquity.
Uovu wa baba zao, uovu wa mama zao.
Iniquities of their fathers, iniquities of their mothers, iniquities that is being,
Uovu unapatilizwa, na huu uovu huzalisha kitu kingine kinachoitwa magonjwa,
that iniquity produce something also we call diseases, situations and problems.
matatizo. Wengine ni ya ndoa, mengine ni ya huduma, mengine ni ya kazi.
Some of them in marriages, some of them in the ministry, some of them in workplaces.
Wanapita mahali pagumu, hawajui watavukaje, hawajui watatokaje, kwa sababu wamepatilizwa kwa uovu.
People are passing through situations. They don't know how they can make it. They don't know how they can get out because they are recompensed through iniquities.
Jambo lingine kwenye andiko hili tunaona inaitwa kanuni ya ujumla.
Another aspect in this scripture, we see the principle of totality.
Hajasema uovu wako,
It does not say your iniquity.
anasema maovu yako yote
It says all your iniquities.
katika wingi.
So in the plural.
Na anasema upande wa pili magonjwa yako yote.
And it says on the other side, all your disease.
Kuna watu ambao kwa kweli kwenye familia zao, mahali walipotoka, kuna maovu, sio uovu.
There are people in their families where they are coming from, there are iniquities, not just iniquity.
Na Mungu anapoanza kushughulikia hayo mambo,
And when God begins to deal with all things,
ashughulikii kimoja kimoja.
he does not deal with it one by one.
Anasema nashughulika na maovu yote
He says, I deal with all iniquity,
yanayosababisha mabinti wakae nyumbani wasiolewe kwa sababu ya laana,
which causes ladies to be at home, not to get married because of the curses.
yanayosababisha watu wafe kabla ya muda,
They cause people to die prematurely.
yanayosababisha watu wasitembee sawasawa na Mungu anavyotaka.
They cause people not to walk according to the word of God.
Anavishughulikia kwa ujumla.
So this is the principle of totality.
Inaonyesha kanuni ya ujumla. Sasa ngoja nikwambie kwa habari ya msamaha wa Mungu.
Now let me tell you about divine forgiveness.
Jambo la kwanza nataka ujue, Mungu amejaa msamaha.
The first thing I want you to know, God is full of forgiveness.
Na ndio maana anatufundisha na sisi
And that's why God teaches us also to forgive others.
kusamehe wengine. Kwa hiyo unapomtafuta Mungu kwa habari ya msamaha,
So when you seek God about forgiveness, it's not something he's struggling to get.
si kitu anachokitafuta. He is full of forgiveness.
Yeye amejawa na msamaha.
Hiki ni cha muhimu sana ujue.
This is very important for you to know.
Na ndio maana nimesema mahali fulani na hapa nirudie.
And that's why I said somewhere, I want to repeat.
Ni kiwango cha juu sana cha kiburi
It's the very highest level of pride.
ukafika mahali ukaona Mungu hawezi kusamehe tena,
You come to a point to think God can no longer forgive you.
kwamba hawezi kuachilia tena yale uliyoyafanya.
God cannot again release his forgiveness in what you are doing.
Na ni mpango wa adui kukufarakanisha na Mungu. Ni heri urudi kwa toba na msamaha, maana amejaa Msamaha.
Give him again.
Yamkini uko hapa, mambo uliyoyafanya, vitu ulivyovitenda, ulishaacha kanisa miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, wala hujui kama Mungu atakuridhia tena.
Peradventure you are here. The things you have done, the kind of things you have done against God. You stopped church 10 years ago, 20 years ago. You don't know if God can accept you back.
Niko hapa kukuletea habari njema ya kwamba Mungu amejaa msamaha.
I'm here to give you a good news that God is full of forgiveness.
Mungu amejaa msamaha.
He is full of forgiveness.
Mungu amejaa msamaha na yuko tayari kukusamehe.
He is full of forgiveness and ready to forgive you.
Jambo la pili unatakiwa ujue kuhusu msamaha wa Mungu.
The second point, you have to know about divine forgiveness.
Sababu pekee inayomsababisha Mungu aogopwe, anaogopwa kwa sababu ya kiwango chake cha kusamehe.
Is feared because of his dimension of forgiving.
Biblia inasema ni mwingi wa msamaha ili aogopwe.
The Bible says, is full of forgiveness in order to be feared.
Kinachosababisha Mungu aogopwe
What caused God to be feared?
si wingi wa farasi alionao,
Not the amount of horses he has,
si wingi wa majeshi alionao.
not the plenty of armies he has.
Mungu anaogopwa kwa kiwango cha msamaha na utayari wa kusamehe alionao.
God is feared by his dimension of forgiveness and readiness to forgive that he has.
Punga mkono wako kama unanielewa kitu nasema. Jambo la tatu, kiwango cha juu cha mamlaka ya kimungu
The third point, the highest level of divine authority is forgiveness.
ni msamaha.
Of authority.
Naposema mamlaka ni utendaji wa kimungu,
When I say authority, I mean divine operations.
ni msamaha.
That is forgiveness.
Yaani pale ambapo Mungu anafika mahali anasema naua,
That's why God come to a point. He says, I kill,
nafuta mbali, lakini akatokea mtu ambaye anaweza akamlingana
I wipe out. But there come a person who can seek him through for repentance.
kwa njia ya toba, toba ya kweli itokayo moyoni.
True repentance that comes from the heart.
Mungu hufunua mamlaka yake kwa msamaha.
God revealed his authority by forgiving.
Mungu hufunua kiwango cha juu cha kimamlaka
God revealed the highest dimension of authority through forgiveness.
kwa njia ya msamaha. Na ndio maana mtu aliyekuwa kiroho,
And that's why a person who is matured spiritually,
aliyefikishwa kwenye viwango vya juu vya kiroho, ukitaka umpime viwango vyake, angalia viwango vyake vya kusamehe.
who has come to the highest dimension of spiritual development, if you want to assess the dimensions, see the dimensions of forgiving.
Siku moja wana wa Israeli, Mungu amemwita Musa mlimani ili akaombe.
One day, the children of Israel, God called Moses in the mountain in order to pray.
Akakaa siku 40 usiku na mchana.
He was there 40 years, day and night.
Wana wa Israeli wakamwambia Haruni, tutengenezee ndama wa shaba,
The Israelites told Aaron, create us the image.
maana hatujui kama Musa atarudi au atafia huko.
We don't know if Moses will come back or die up there.
Na maandiko anasema Haruni kwa kuogopa watu
The Bible says Aaron, for fearing people,
akaamua kutengeneza ndama wa shaba,
he said to make the copper image, the copper calf.
wakawa wanainama wanaabudu.
They were worshiping that calf.
Mungu akamwambia Musa, angalia hichi kizazi kikatili
God told Moses, see this cruel generation
kisichoniogopa wala kutetemeka mbele yangu,
that does not fear or tremble before me.
kimeshafanya uasi mkubwa, shuka nisije nikawaua.
He has now rebelled against me. Go down, I might not kill them.
Musa akakuta watu ambao walikuwa wanamcha Mungu wanainama wanaabudu miungu,
Moses found people were fearing God were now bowing to idols.
akazivunja hata zile amri alizokuwa amezileta akaziharibu.
He broke the tablets he came with.
Angalia, Mungu akamwita tena Musa,
See, God called Moses second time.
akakaa kule siku 40 tena.
He was there again for 40 days.
Na wakati Mungu akawaita na Israeli,
That day, that time, God called the Israelites.
lakini Israeli hakufika mahali Mungu alipo.
But they did not reach where God was.
Lakini cha ajabu maandiko yanasema katikati ya uovu huo mkubwa,
Strangely, the Bible says, amidst that great iniquity,
katikati ya uasi huo mkubwa, Mungu akapita katikati yao.
amidst that great rebellion, God passed among them.
Mimi nikafikiri angepita katikati yao kuwakemea.
I thought he would be there to rebuke them.
Akapita katikati yao akalitangaza jina lake.
God passed through them, announced his name.
Maandiko yanasema na Bwana akapita katikati yao akaanza kulitangaza jina lake.
The Bible said, Lord passed through them. He began to declare his word.
Akasema, Bwana, Bwana mwingi wa huruma, amejaa msamaha, si mwepesi wa hasira, mwenye kugairi mabaya, asiyemhesabia haki mtu mwenye aliyekosea.
He said, the Lord, the Lord, full of mercy, is full of mercy, is not quick to anger, who denies the bad, who does not count Righteousness the one who has offended him.
Mungu anawatangazia Israeli namna hii,
God announced to Israelites like this.
watu ambao wamekosea viwango vya kutisha.
People have seen the highest level.
Nataka nikukumbushe mtoto wa Mungu, kiwango cha juu cha mamlaka ya Mungu ni uwezo alionao katika kuwasamehe wanadamu.
I want to remind you, brethren, the highest dimension of the authority of God is his ability in forgiving men.
Jambo jingine, msamaha huu wa kimungu hupatikana kwa toba ya kweli.
Another thing, this forgiveness, this divine forgiveness, is found by through repentance.
Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Mungu hawezi kumhesabia msamaha mtu ambaye hajatubu.
God cannot count a forgiveness for a person who has not repented.
Ni kweli Mungu ni mwingi wa msamaha,
Truly, God is full of forgiveness, but
lakini hawezi kumhesabia msamaha
he cannot consider forgiveness
mtu ambaye hajafanya toba ya kweli.
a person who is not repentant, who is not repented truly.
Mtu asiyetubu maana yake hawezi kutembea kwenye msamaha wa Mungu.
A person not repentant, that means he cannot walk in the forgiveness of God.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 31, twende pamoja.
The Acts of Apostles in chapter 5,
Mashika ya tano. Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
him God has exalted to his right hand
awe mkuu na Mwokozi,
to be Prince and Savior,
awape Israeli toba na msamaha wa dhambi. Umeona hicho kitu hapo?
to give repentance to Israel and forgiveness of sin.
So kinachotangulia ni toba,
You see that? What comes first is repentance,
alafu kinachofuata ni msamaha.
and what comes next is forgiveness.
So Mungu hawezi kumhesabia msamaha mtu ambaye hajakubali kutubu.
So God cannot consider forgiveness to a person who has not agreed to repent.
Na lazima ujue toba ya kweli imebeba nini,
And you must know true repentance, what does it carry?
ili ujue umetubu
For you to know you have repented
na ukaupata msamaha wa Mungu.
and receive divine forgiveness.
Mambo haya manne ni ya muhimu.
These four things are important.
Cha kwanza ni kukiri makosa yako.
The first is to confess all you are sin.
Saa zingine tunaita watu hapa kuongoza sala ya toba.
Sometimes we call people here for prayer for repentance.
Tunawaambia, na wachungaji mnisikilize, na watu ambao mnasimama kumhubiria Mungu nisikilizeni.
And the pastors listen, and those who stand to the administer to people.
Mtu anakuja anainua mikono, anasema haya, ongoza sala ya toba.
Someone comes and raises hands. Says, okay, lead the prayer for repentance.
Baba, katika jina la Yesu nasogea mbele zako, najua nilikosea sana, lakini wewe ni wa huruma, wewe ni wa msamaha, najua unanisamehe leo.
Father, in the name of Jesus, I come before you. I know I offended you, but you are merciful. You are for forgiveness. I know forgive me today.
Amen.
Amen.
Haujamuongoza toba.
You have not led in repentance.
That's not a repentance prayer.
Hiyo sio sala ya toba.
The first stage of repentance is confess.
Hatua ya kwanza ni kukiri, kusimama mbele za Mungu, kusimama mbele ya mfalme wa Sayuni na kutangaza na kukiri kwamba Bwana, I have stolen.
To stand before the Lord, before the King of Zion, and to declare, to confess, Lord, mimi nimeiba. Mungu, mimi nimezini.
Lord, I have said, Lord,
Mungu, mimi nimefanya 1, 2, 3. Kukiri ni hatua ya kwanza.
I've committed 1, 2, 3. The first stage is confession.
Na hatua ya pili ni kuhitaji msamaha, kuita msamaha, kuita rehema.
And the second stage is now to call the forgiveness and the mercy of God.
That's the first, second stage.
Hiyo ni hatua ya pili.
Hatua ya tatu, hatua ya kwanza ya tafsiri ya toba ya kweli
The third stage, the first stage of true repentance is to confess, to repent, and to forgive others, and to turn round, to stop it completely.
ni kukiri, kutubu, kusamehe wengine na kuacha kabisa. To forsake. Ukiona toba ulioifanya haijapitia haya maeneo manne, that means
When you see repentance, have not gone through these four stages in a manner, hiyo sio toba ya kweli.
it's not a true repentance. You need to be serious about that.
Inapata umakini juu ya swala hili.
Kingine kinacho ni siri kwa habari ya toba,
But another aspect which is secret about repentance,
na nimeshaigusia, nitaisema tena hapa.
and I said it, I want to say it again. Repentance, the forgiveness,
Msamaha ni hatua ya kwanza ya ukombozi.
is the first stage of deliverance.
Ili Mungu amfungue mtu
In order for God to deliver someone from curses, he must seek forgiveness of God.
kwenye laana, lazima atafute msamaha wake. Ili Mungu amfungue mtu kwenye mizimu, kwenye umaskini, huyu mtu lazima moyo wake kwanza uanze kutafuta msamaha wa Mungu.
For God to deliver someone from the ancestral spirits, from poverty, the heart of this man must begin to seek forgiveness of God.
Na nimefafanua hapa vizuri nikasema
And I've clarified here very well. I've said
kuna watu, kuna vitu haviwaachii kwa sababu
some things don't go out of people because they have skipped one stage.
mmeruka hatua hii. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waliache giza
To open their eyes in order to turn them from darkness
na waelekee nuru, Waziache na nguvu za shetani
to light, and from the power of Satan
na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao
and to go to God, that they may receive forgiveness of sins
na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
and inheritance among those who are sanctified by.
Sasa hapa kuna mambo manne anasema uwafumbue macho yao,
There are four things here. Or open their eyes.
maanake wamefumbwa wasielewe.
That means they are blinded not to see. They don't understand.
Kuna kitu huwa kinapumbazaka macho ya watu.
Something which blind the eyes of people.
Wanaweza wakazunguka mataifa na mataifa kutaka ukombozi, lakini wasizunguke kutaka msamaha unaofungua ukombozi wanaotafuta.
They can go to nations and nations looking for deliverance, but not getting repentance which open their.
Maana yake wamefumbwa macho yao.
That means their eyes are blindfolded.
Lakini anasema uwageuze.
But it says, turn them round.
Mimi nakuombea usiku wa leo katika jina la Yesu aliye hai, Mungu afungue macho yako, lakini akugeuze pia.
Amen. Amen. But turn you round.
Si kila mtu anapata hii neema
Not everyone receives this grace
ya kufumbuliwa macho,
to be opened the eyes.
na si tu kufumbuliwa macho, kugeuzwa kwake.
Not only to be opened the eyes. The book of
Maombolezo sura ya 5 mstari wa 21 anasema, e Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka.
Lamentations chapter 4 says, O Lord, turn us towards you, and we shall turn around.
Zifanye mpya siku zetu kama zile siku za kale.
Make new our days. In the days of old, I pray in the name of living Jesus.
Ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai, katikati ya watu Mungu atakayewageuza akugeuze na wewe, ageuze na moyo wako, ageuze na ufahamu wako.
Amen. Amen. Amen.
Anasema, e Bwana, utugeuze kwako.
Hey, Lord, turn us towards you.
This is a scripture of revival. Kuna saa moyo wako unageuzwa mbali na Mungu,
There are times your heart is turned away from God.
mawazo yako yanageuzwa mbali na Mungu, kwa kiwango ambacho ukiamua kugeuka mwenyewe imeshakuwa ngumu,
Your mind are turned away from God. The dimension you can't turn on your own.
lakini Mungu anaingilia katikati.
But now God intervened.
Wanaomba wanasema, e Bwana, utugeuze kwako.
They prayed, God, turn us towards you.
Tumeshaangalia wenyewe, tunatamani kugeuka, inashindikana, lakini sasa utugeuze kwako, halafu nasi tutageuka.
We've seen on your own. We desire to turn around, but it's not possible. But now turn us towards yourself, and you shall turn round.
Zaidi ya yote, zifanye mpya siku zetu kama zile siku za kwanza, kama zile siku za mwanzo.
Above all, make anew our days. In the days of old, in the days of old, I was full of Holy Spirit.
Nilikuwa nimejaa Roho Mtakatifu, nigeuze tena Bwana, zifanye upya siku zangu kama zile siku za kwanza.
Turn me round again, Jesus. Make new my days. In the days of the origin, I was full of spiritual eyes.
Nilikuwa nimejaa macho ya rohoni, zifanye upya Bwana siku zangu kama zile siku za kwanza.
Make me anew, O God. My days and the days of the past.
Mashando robo sikarabas. Msamaha wa leo unaenda kuvuta msaada kwenye maisha yako.
The forgiveness of today is going to attract help in your life.
Abimeleki alikuwa anampenda Mungu, anamcha Mungu.
Abimelech feared God, loved God.
Abrahamu akamdanganya ya kwamba Sara si mke wake,
Abraham lied to Abimelech that Sarai was not his wife.
akamchukua akamuingiza kama mke.
So Abimelech took Sarai as a wife.
Usiku Mungu akamtokea Abimeleki
At night, God appeared to Abimelech and he said to him, you are a dead man.
akamwambia, umekuwa mfu wewe. Bwana akaniambia nitume ujumbe huu.
The Lord said that you send this message.
Kuna mtu amekuwa mfu
There's someone here is a dead man because of lust.
kwa sababu ya tamaa. Kuna mtu amekuwa mfu kwa sababu ya maisha aliyoyaishi.
Someone's dead man here because of the lifestyle.
Akaniambia, je, hawajui ya kwamba wafu hawawezi kunisifu?
God said, don't they know that dead man,
Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu,
Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu,
mauti haiwezi kukuadhimisha.
wala mauti haiwezi kukuazimisha. Dead people can never praise him.
wafu hawezi kumsifu?
Maana akaniambia ni maalum kwa ajili ya kufufua,
God said this night is special to raise the church.
kulifufua kanisa. Wafu hawawezi kumsifu,
The dead cannot praise him.
wafu hawawezi kumuona,
The dead cannot see him.
wafu hawawezi kumsikia tena, wafu hawawezi kumwabudu katika roho na kweli,
The dead cannot hear him again. Dead. The dead cannot worship him in truth and spirit.
wafu hawawezi kutetemeka mbele yake.
The dead cannot tremble before God.
Bwana akaniambia watu wangu waliookoka
The Lord said to me, my people who are born again, when they fall in sin and leave holiness, they become dead.
wanapoanguka kwenye dhambi na kuacha utakatifu wanakuwa wafu. Hujasoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea,
I went to read from the book of Revelation chapter 3 and from verse 3 onwards, it says openly
anasema wazi ya kwamba una jina lililo hai,
That you have a name that is living, but you are dead.
lakini umekufa. Bwana aliniambia kuna wengi wamekuja hapa leo,
The Lord said there are many people today,
lakini katika ulimwengu wa roho ni wafu, wanahitaji ufufuo.
but in the spiritual realm, they are dead. They need to be raised.
Au hujasoma kitabu cha Mwanzo?
And then to read from the book of Genesis,
Mungu akawaambia wanadamu ya kwamba siku mtakula matunda haya mtakufa hakika.
God told Adam that the day you will partake of these fruits, surely you will die.
Bwana anambia baada ya hapa nisamehe na takasa na kukuosha kabisa, usirudi tena kufanya namna hiyo, maana yake utakuwa mfu, unarudi kwenye ufu.
After here, don't go back again there because you become dead.
Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalme wako uje, e Baba, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba, Mungu Baba uliye mbinguni, e Baba, jina lako e Baba, Baba litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako Baba, mapenzi yako Baba yatimizwe. Inua mikono yako, funika macho yako. Wewe ambaye hujaokoka na unatamani kumpa Yesu maisha yako,
You who is not born again and you desire to give your life to Jesus,
nataka uwe mstari wa mbele kabisa.
I want you to come and queue up the first line.
Wewe ambaye umesikia ujumbe huu, Mungu anakuambia umekuwa mfu,
The one who heard this message, God is saying you are dead.
nataka ufate mstari wa nyuma.
I want to come to the second line.
Usiangalie uchungaji, una jina lilo hai lakini umekufa.
Don't look whether you're a pastor or not. You have a name which is alive, but you are dead.
Usiangalie cheo ulichonacho, una cheo lakini umekufa.
Don't look at your title. You have a title, but you are dead.
Wafu hawawezi kuisikia sauti ya Mungu.
The dead cannot hear the voice of God.
Kama unaweza kupiga ukunga,
If you can scream,
kiri mbele zake.
confess before him.
Mwambie, mwambie makosa yako.
Tell him. Tell him your transgressions.
Kiri kwanza, kiri kwanza.
Confess first.
Hatua ya kwanza ni kukiri
The first stage is to confess that I've been a liar.
kwamba nimekuwa mwongo, tumekuwa wazinzi,
We've been committing adultery.
lakini tunasimama kwenye madhabahu yako.
But you stand on your altar.
Nani atatusaidia?
Who can help us?
Tunaomba rehema, Mungu wa Isaka.
We are asking for mercy. God of Isaac, we've been drunk, drinking secretly.
Tumekuwa walevi kwa siri, tumekuwa wafu, ingawa tuna majina tulio hai.
We have been dead. Although we have names, tell him, tell him, tell him.
Mwambie, mwambie, mwambie. Rudia nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, ninaomba unisamee leo, ninaomba unitakase, ninaomba unipokee siku ya leo. Ninakukiri wewe kama Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu.
Kwa maisha yangu.
Ninamkataa shetani na kazi zake
Namkataa shetani
Kazi zake na utawala wake.
na utawala wake. Ninamkiri Yesu Kristo katika maisha yangu.
Namkiri Yesu Kristo
Katika maisha yangu.
Yesu, nisamee mimi, maana nimejua makosa yangu yote
Yesu, nisamehe mimi, maana nimejua
Makosa yangu yote na dhambi zangu nimezifahamu.
na dhambi zangu nimezifahamu. Naomba unisamee, naomba unitakase,
Naomba unisamehe
Naomba unitakase tangu siku ya leo, nipe neema yako katika jina.
na tangu siku ya leo nipe neema yako katika jina la Yesu. Kurama shandarabakai robo shakaraba santa makai. Get out! Kuna nguvu Mungu anaenda kushusha hapa. You people, oh my God, oh my God. Hakuna kitakachojizuia hapo katikati. Na kingoa kwenye kitovu, na kingoa, na kingoa, na kingoa, na kingoa, na kingoa. Roho ya zinaa iliyofungamanishwa na damu ya kwenu, toeka! Out! Na kata vifungo, na laani vifungo. Get out! Come out! Out! Nyenywe. Navunja vifungo, vifungo vomshika mwanamke huyu.
Toka. Out.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa.